Walifundisha wokovu. Mitume na manabii walifundisha nini? Sasa ukisoma kitabu cha Ibrania sura ya 2 mstari wa 3, Ibrania sura ya 2 mstari wa 3, naomba hapo msikilize vizuri na mmoja alifungulia Biblia. Tunapoweka msingi uliowekwa na mitume na manabii, tunarudisha kanisa kwenye misingi. Nataka ninyi msikilize, mpeleke ujumbe kwa makanisa, peleke ujumbe kila mahali ya namna ambavyo wokovu ulifundishwa, kwa sababu wokovu umechakachuliwa.
Ibrania,
2:3. Ibrania 2:3. Ibrania 2:3 msomaji.
nasoma kwa msaada wa Bwana.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
sisi je,
Sisi je,
tutapataje kupona
tutapataje kupona
tusipojali wokovu mkuu
tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza
namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Mstari wa 4 anasema,
Moja. Haleluya.
Amen.
Sikiliza anavyosema Apostle Paul. Mtume Paulo analiambia kanisa, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii ambao ulinenwa na Bwana alafu ukathibitishwa na waliosikia? Mtume Paulo alipata majibu ya kwamba hakuna mwanadamu awezaye kupona asipojali nini? Wokovu, ambao wokovu ni neno na Bwana. Sasa wokovu ulionenwa na Bwana ni upi? Wokovu ulionenwa na Bwana ni wokovu wa kujikana nafsi, ni wokovu wa kukubali kufa pamoja na Kristo, ni wokovu wa kukubali kujidhiri, kupoteza heshima, kupoteza utu wako, kupoteza thamani, ikiwezekana hata kupoteza vyote, hata na maisha yako. Huo ndio wokovu ambao ulinenwa na Bwana. Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake, akaona ulimwengu unavyopambana kutafuta mahitaji, ulimwengu unavyopambana kutafuta vyakula, ulimwengu unavyopambana kutafuta kujenga majumba, ulimwengu unavyopambana kwa ajili ya ukuu na heshima. Leo hii kuna uchaguzi wa Tanzania hii, wako watu wanaenda hadi kwa waganga wapate ukuu, wengine wapate vyeo, wazunguke kwenye viti vya samani. Wako watu wanapambana ili wapate heshima. Yesu alipoona hayo akawaambia, bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote mtazidishiwa.
Amen. Amen.
Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 6. Yesu akaanza kuambia katika mstari wa 26. Natamani mtu mmoja nielewe. Ukinielewa kanisa lako litainuka vibaya. Utafundisha wokovu halisi, sio wokovu uliochakachuliwa. Wokovu wa leo ni kutafuta mahitaji. Kanisa limegeuza wokovu kutafuta mahitaji ya mwilini. Sasa leo tunarudisha asili ya wokovu. Mathayo sura ya 6. Msomaji tafadhali. Amen.
Amen.
Natamani kuona nyuso zilizochangamka.
Amen.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 26.
Amen. Amina, nitasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Waangalieni ndege wa angani,
Aliyesema ni nani hayo?
Yesu Kristo, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Aha. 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 Aha.
Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo wa hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo
Haleluya.
Amen.
na kesho hutupwa motoni, Je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Motoni. Aha.
Msisumbuke basi.
Mstari huo naupenda. Mstari wa 32.
31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Wahubiri wa leo, pokea gari, pokea majumba, pokea mke, pokea mme, ni wakati wa kuvuka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hawarudishi wokovu asili. Fungua Biblia yako ya kisasa hiyo, mstari wa 31. Ya Kiswahili cha kisasa, mstari wa 31. Hiyo Mathayo 6. Hiyo Biblia mtumishi hapo. Hiyo Biblia mtumishi hapo, mstari wa 31. Angalia hicho Kiswahili kinasemaje. 31 hapo, soma.
Ninasoma Mungu nasema, basi msiwe na wasiwasi,
Linasemaje? Basi msiwe na, sikiliza, msiwe na wasiwasi.
tutakula nini, tutakunywa nini,
Tutakula nini? Tutakunywa nini?
tutavaa nini?
Tutavaa nini?
Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu.
Maana haya yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua nani? Mungu.
Wasiomjua Mungu.
Na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote.
Vyote. Haleluya.
Amen.
Malizia.
33 anasema, bali shughulikeni kwanza
Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote.
juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada.
Haya. Yaani ungekuwa umepata ufunuo hapo hapo ungeshangilia, ungemshangilia Yesu. Yaani wakati anasoma inaonekana hujapata ufunuo wote. Acha kusoma Biblia kama gazeti.
Amen.
Yaani anapoongea haya mambo yanakolokota kwenye moyo. Unaangalia kanisa la leo tumetoka kwenye msingi wa wokovu.
Kabisa.
Kanisa la leo tunatafuta vitu.
Kabisa.
Watu wametoka kwenye njia ambayo Biblia inasema tutapataje kupona.
Kabisa.
Walokole wa leo wanahangaikia vitu.
Kama tusipojali.
Wanaenda kufunga ili wapate vitu. Mtu anafunga jenge nyumba, anafunga pate kazi. Hakuna anayefunga pate Roho Mtakatifu. Hakuna anayefunga shinde dhambi. Hakuna anayefunga ili amuone Mungu. Wote wanafunga pate vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake nakwambia wokovu wa leo ni kutafuta mahitaji. Umeharibika. Watu wametoka kwenye kusudi. Ndio maana Isaya akasema katika Isaya 58:3, watu hawafungi, watu wanafunga ili kufanya nini? Kupata mahitaji yao, matakwa yao. Hawafungi ili kufungua vifungo. Hawafungi ili kuwatembelea watoto yatima au watu wenye mahitaji. Wanafunga kushindana, wanafunga kupata ukuu, wanafunga kupata heshima, wanafunga Mungu awainue, wanafunga Mungu awabariki. Ndio hayo tu. Hakuna anayefunga kumpata Roho Mtakatifu. Hakuna anayefunga kuongea na Bwana. Hakuna anayefunga kumshukuru Bwana. Mimi nasema mnayatafuta hayo, mataifa wanayatafuta.
Amen.
Mungelijua hiyo siri ya kwamba tusihangaikie mambo ambayo mataifa wanahangaikia, walokole ni matajiri sana. Wakati nanunua mua kwa yule jamaa, aliongea jambo moja. Mimi huwa napenda sana kujifunza kwa sababu Biblia inasema jifunzeni. Hata mazingira yenyewe hayawafundishi, maumbile yenyewe hayawafundishi. Uwe una kawaida ya kujifunza kupitia maumbile, kupitia mazingira, jifunze. Akasema walokole ni vichwa bwana, acha kulalamika. Wana wa Mungu ni vichwa. Yaani Biblia haijai kuongopa, ila wana wa Mungu ndio tumetoka kwenye msingi.
Amen.
Yaani sisi ni vichwa. Kati ambao tungekuwa kukutana magari yameandikwa wokovu ni kwa Bwana, nini na nini, yangekuwa ni ya walokole. Lakini unakuta magari Takibere, mara Horokmao, mara nini, magari mengi, lakini ya hao wapendwa hawana magari. Alafu mnaingia kwenye magari mnalalamika miziki ya kidunia, ya kidunia. Tumetoka kwenye njia. Watu ungekuwa na mabasi yetu, mabasi ya mpendo yanapiga gombo, tunapigwa tu injili ya Bwana pale. Injili inapigwa kwenye mabasi yetu. Kwa nini? Tumetoka kwenye njia. Wokovu umechakachuliwa. Sasa kwa sababu wokovu umechakachuliwa, tumeingia kwenye wokovu. Watu wanatafuta mali Ili hali, yani ni sawa hivi, dunia hii unaiona imewekwa mfumo kwa wana wa dunia kuwafaidisha. Yaani kuna mfumo wa wana wa dunia kufaidika kupitia dunia hii. Sasa wana wa Mungu wanataka nao huku wanamcha Mungu wafaidike kupitia mifumo ya kidunia. Hiyo sahau. Hauwezi ukafaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kutoka ni lazima uenende kulingana na mifumo. Yaani maana yake ni nini? Kiswahili kizuri ni hiki. Yaani wewe ni balozi wa Tanzania huko Canada. Je, utalipwa na serikali ya Canada?
Hapana.
Wengine hawajui hata inakuwaje. Yaani wewe ni balozi wa huko Canada wa Tanzania. Je, Canada itakulipa?
Hapana.
Atakaye kulipa ni nani? Kwa ukifunga na kuomba labda siku tatu kavu, unataka Canada ikulipe, itakulipa?
Hapana.
Ndio walokole wako hivyo. Wanafunga na kuomba siku tatu. Wakitaka mabadiliko katika kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Wewe unatakiwa kufunga na kuomba kwa ajili ya Tanzania, sio kwa ajili ya Canada. Mfumo wa maendeleo yako hauko Canada. Mafanikio yako yako Canada. Maisha yako yako Tanzania. Wewe unafanya kazi Canada. Wanaotakiwa kukupa posho ni wa Tanzania. Maana yake sisi tunafanya kazi Tanzania, posho yetu iko mbinguni. Tumetumwa hapa Ilula, posho yetu iko mbinguni. Umetumwa kule Kigoma, posho yako iko mbinguni. Ukitaka Kigoma kulipe, hiyo unasahau. Unapata shida. Biblia inasema waangalieni ndege. Waangalieni ndege wa angani. Ili ukifikiria unasema jamani, yaani Bwana alikuwa anaongea mambo mpaka unasema Mungu jina lako litukuzwe. Na kweli sisi ni bora kuliko ndege. Yaani ndege pia wanaowindwa hawa, anasema hawalimi, hawana ghala, Mungu anawalisha. Je, hata walisha nyinyi enyi wa imani hapa? Yaani kumbe ukisimama katika huu mstari tu, katika ufunuo, una uwezo wa kula miaka yote bila hata kusumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Sulemani mwenyewe pamoja na fahari yake hakuweza kuvikwa kama moja ya maua, lakini Mungu mwenyewe Biblia inasema kwamba ana uwezo wa kutufanyia zaidi hata Sulemani, kwa sababu yuko mkuu aliyekuja zaidi ya Sulemani. Ndio akasema msihangaikie ambayo mataifa wanahangaikia.
Amen.
Ndio maana tunaangalia hii watu wabadiliki kwenye wokovu, wanaendelea kubondwa na maisha kwa sababu tunahangaika huku, tunahangaika na sisi, tunahangaika na sisi, yaani hatujaushika wokovu.
Amen.
Paulo anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa nini? Kwa sababu wokovu umetangaziwa. Yaani sikiliza, tumetangaziwa kuuawa. Narudia tena, tumetangaziwa kuuawa.
Amen.
Manake adui mpinga Kristo, joka, Illuminati, Freemason, wachawi, mapepo wametangaza kumaliza wokovu duniani. Na ndio maana dunia imeingia kanisani na kanisa limeenda duniani, kwa sababu ni mpango wa joka kuua wokovu. Ungenielewa ungesema amen. Shetani ana mikakati mingi ili auwe wokovu. Kama vile unakumbuka kwa mfalme Asuero. Unakumbuka kipindi kile cha mfalme Asuero, namna ambavyo wana wa Israeli walitangaziwa kuuawa, unakumbuka? Ndivyo ambavyo wokovu umetangaziwa kuuawa. Katika kitabu cha Esther sura yake ni ya 4 mstari wa 12. Esther sura yake ni ya 4 mstari wa 12. Wayahudi wote walitangaziwa kufanya nini? Kuuawa. Kama vile ambavyo wokovu umetangaziwa kumalizwa. Sasa walokole wamelala, hakuna anayetaka kuingia kinyume cha taratibu. Sasa ni wakati wa kanisa kuingia kinyume cha taratibu, kudai kwamba hakuna wokovu kufa. Huwezi ukaua walokole hapa. Tunarudisha misingi iliyowekwa na mitume na manabii. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 12.
Soma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Esther sura ya 4 mstari wa 12.
Inasemaje?
Neno Mungu nasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza
wampeleke
wampeleke
Esther jibu, wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi Msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe Amen. Nampenda sana Mordekai. Kuna kina Mordekai hapa watakaweza kusimama na kusema usipokubali wewe kuhubiri Injili, Mungu atatafuta nafasi nyingine watu wahubiri Injili ya utakatifu. Lakini usizani kwamba utaokoka wewe. Utaangamizwa wewe na mlango wa baba yako. Yaani familia yenu mtakuwa njaa. Mtaangamizwa. Wayahudi walitangaziwa kuuawa. Wakati Wayahudi wametangaziwa kuuawa, Biblia inasema Mordekai akapata taarifa kwamba Wayahudi wametangaziwa kuuawa na inabidi wafe. Akavaa magunia, akamwendea Esther, akatuma watu mwendee Malkia. Malkia mwambie mfalme Asuero kwamba jamaa tumetangaziwa kuuawa. Kumbuka na kipindi kile mfalme alikuwa ameenda kuabudu miungu yake. Akienda kwenye kuabudu miungu hataki kuonana na mwanamke yote mpaka siku zake ziishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie tutawafuata hadi kwenye miungu yao. Lazima tupasue na miungu yao. Tutawafuata hadi kwenye makanisa yao.
Tutapata hadi kwenye makanisa yao
Tutajipenyeza kinyume cha taratibu.
kinyume cha taratibu.
Tutawafuata tu.
Tutafuata tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia mwanangu, akamwambia mjomba, unajua ningeingia, lakini ambaye kiingia kwa yule mfalme huwa anauawa. Kwa hiyo ninaogopa kukatwa kichwa. Kama mnavyoona watu wanaogopa kuhubiri injili ya utakatifu, wanaogopa kukatwa vichwa, wanaogopa kukosa fedha, wanaogopa kukosa mali, wanaogopa kutengwa, kama ambavyo Esther aliogopa, akasema sitaweza kuingia. Mordekai akatuma watu akasema, kamwambieni, ukujua ya kwamba uliingia kwenye ufalme huu, uliolewa wakati huu ili uweze kuokoa Wayahudi? Ukujua wewe dada ulizaliwa ili uweze kuokoa watu wako? Ukujua Mungu amekuita kwenye injili ya utakatifu ili watoe wamama wenzako? Ukujua Mungu amekuita kwenye utakatifu ili utoe kijiji chako ili uokoe Tanzania, uokoe ulimwengu? Ukujua? Akasema kamwambieni, Mungu atatafuta namna nyingine ya watu kuokolewa, lakini usizani kwamba utaokolewa. Utaangamizwa wewe na nani? Na nyumba yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tukamwona Esther akaingia akasema twende tukafunge. Tuingie kwa mfalme, nitaingia kwa mfalme kinyume cha nini? Cha taratibu. Kama kuuawa na ni uawe, kama kuwa hai na niwe. Sikiliza, wokovu halisi. Wokovu halisi ni kukubali kufa. Usipokubali kufa, hautaweza kuishi maisha ya wokovu na hautaweza kutokeza. Na ndio maana Esther alikubali kufanya nini? Kufa. Watu wengi kwenye wokovu hawajakubali kufanya nini? Kufa. Ndio maana Yesu akasema mtu yeyote asiyekubali kuacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Akasema mtu anayekuja kwangu amchukii mama yake, amchukii baba yake, mke wake na nafsi yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Esther kama angeliangalia ndoa, kama angeliangalia umalikia, kama angeliangalia heshima, asingeingia kinyume cha taratibu. Sasa unapokuja kwenye wokovu unaleta mume wako, unaleta mke wako, unaleta watoto, unaleta kazi yako, huwezi ukatengeneza kitu. Leo hii wokovu umetangaziwa kuuawa, kuangamizwa kabisa. Wametangamiza kwa walokole, wawe asiwepo kabisa. Wanaojaribu kuhubiri utakatifu wasiwepo kabisa. Yaani shetani mkakati wake mkubwa, hata kama mchungaji ana mshirika mmoja, alimadamu anahubiri utakatifu, atafuatwa kila mahali. Shetani atapanda kila mahali, atapeleka maajenti, atapeleka nini ili kumuondoa. Ataleta mikosi, ataleta balaa, mara upatwe na hili, mara upatwe na hili, mara upatwe na hili, ili ukate tamaa uingie kwenye injili zilizochakachuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataleta kila aina ya mateso, ataleta kila na nabii akasimulia, akashuhudia, akasema Bwana alimwambia kwamba mpinga Kristo atakuwa anachapa viboko watakatifu. Maana yake akasema makanisa ya kweli yatakuwa ni makanisa madogo sana, hayana hata watu wengi, na mpinga Kristo atakuwa anawazibu hao, atakuwa anachapa viboko hao. Makanisa ya kweli wanakutana na dhahama, wanakutana na mateso, wanakutana na masumbufu, lengo wakate tamaa, warudi kwenye mafundisho ya awali ya ulimwengu, warudi kwenye hizi za kawaida. Ndicho anachotaka shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani hataki kabisa watu waendelee kuishi ndani ya nini? Ndani ya wokovu. Na hataki watu wampe nani? Yesu maisha.
Anataka watu waendelee kumwabudu nani? Shetani. Kumwabudu shetani ndio hii kuabudu maisha, kuabudu mali, vyakula, vinywaji. Shetani alimchukua Yesu akamweka juu. Alivyomweka juu akamwonyesha miliki za ulimwengu kwa dakika moja. Alivyomwonyesha miliki za ulimwengu kwa dakika moja, akamwambia, umeona, ukisujudia, ukianguka na kunisujudia, nitakupa hivi vitu vyote hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakupa hivi vitu vyote. Kwa hiyo leo hii watu wameanguka na kumsujudia nani? Shetani. Ndio maana Yesu akasema, msihangaike mtakula nini, mtakunywa nini. Hayo yote mataifa wanafanya nini? Wanayasumbukia, wanahangaikia, bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Wachungaji mnatakiwa kuhubiri. Mkakati namba moja ni watu kutafuta ufalme wa mbinguni. Mkakati namba moja ni watu kutokuhangaikia chakula kinachoharibika. Hebu jiulize, unahangaikia nyumba na miaka 40 50, umejenga nyumba nzuri, baada ya miaka mitano unakufa, inakusaidia nini? Naongea na wewe, unahangaikia maisha yako kumimina manyumba na manini, baada ya miaka 20 unakufa, inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kama yepi hapa anahangaikia jenge hekalu la Bwana. Manake hata kifa atakuta thawabu huko mbinguni. Manake ni vizuri ukahangaikia namna ya ufalme wa Mungu usonge mbele. Tukiwa na chakula na mavazi, Paulo anasema tutalizika na vitu hivyo. Manake chakula na mavazi tukajisitiri pote mbali. Hata kama kikutu na kanyumba kamechoka, we songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ni jambo la msingi sana ambao umepigwa teke. Ndio maana leo hii injili imebadilika makanisani, watu wanahubiria na baraka, wanahubiria na kushinda. Hatukatai baraka, tunazitaka baraka. Hatukatai kushinda, tunataka kushinda. Lakini msingi namba moja ni ufalme wa mbinguni kwanza. Haya mengine yanakuja kama package, kama ziada. Angalia kipaumbele katika Luka sura ya 4.